Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Simba hii ya sasa chini ya kocha Piere Lechantre imekuja na mambo mapya, kwani kocha huyo sasa anataka soka la kisasa la kupokea pasi na kutoa pasi haraka, yani hataki mchezaji akae na mpira muda mrefu. Mtindo huo unataka kufanana na ule wa Tiki Taka aliokuwa akitumia kocha Pep Guardiola alipokuwa akifundisha Barcelona kati ya Juni 2008 hadi Juni 2012. Chini ya kocha huyo mchezaji hatakiwi kukaa na mpira kwa muda mrefu, badala yake anatakiwa kutoa pasi haraka pindi anapopokea mpira kutoka kwa mwenzake huku pasi zikitawala. Sasa tangu Simba ilipoanza mazoezi chini ya Lechantre Jumatano ya wiki hii, kocha huyo amekuwa akisisitiza soka la kupokea pasi na kuachia bila kupoteza muda wakati wote. Global TV Online ilikuwepo kwenye mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa Bandari Tandika jijini Dar es Salaam. Ilishuhudia mbinu mbalimbali za kocha huyo ikiwemo hiyo ya kutopoteza muda na mpira. Katika mazoezi ya siku ya kwanza, Mfaransa huyo alitumia dakika 10 kuangalia timu hiyo ikicheza soka baada ya kupanga vikosi viwili vya ushindani akitaka kuona uwezo wa kila mmoja. Wakati mechi hiyo ya mazoezi ikiendelea, kocha huyo aliwataka wachezaji kupokea pasi na kutokaa nao sana, halafu kupiga pasi kwa mtu mwingine kisha kutafuta nafasi nyingine ya kupokea mpira. Mfaransa huyo alimtaka msaidizi wake Masud Juma kupuliza filimbi ya faulo pale mchezaji akikontrol na kukokota mpira zaidi ya mara mbili. Siku ya kwanza beki wakati Yusuf Mlipili alijikuta akipuliziwa filimbi na Juma na kuashiria faulo ile ielekezwe golini kwake baada ya kukokota mpira mara tatu. Hata juzi Alhamisi, Lechantre aliendelea na zoezi hilo wakati wa mazoezi ya vikosi viwili vilivyopambana kwa dakika 20. Lengo kubwa la kikosi cha Simba ni kutaka kucheza soka la pasi za haraka na kushambulia goli la wapinzani ili kuongeza presha kwa wapinzani wao, na hiyo ndio sera aliyokuwa nayo kocha mpya. Kikubwa wanataka ushindi wa mabao mengi. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu andiko subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Kumbuka Vodacom kupitia huduma ya pesa ni M-Pesa ndio wanaotuwezesha kufanya haya yote. Unaweza kufanya manunuzi yoyote kupitia Vodacom. Asante na kwaheri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.